Madhabahu hii, yale maneno mazuri yaliyotamkwa yatokayo kwako yakatamkwa na watu kwenye damu ya familia, yale ya kwako mazuri ya baraka, hayo sipambani nayo, lakini yale mabaya ya uharibifu ya kufisha, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute, ifute yamenenwa na yeyote kwenye familia, kwenye damu ya familia, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ifute, ifute. Yamenenwa na yoyote kwenye familia, kwenye ngazi ya familia, kwa damu ya Yesu.
Haya, ita, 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 ita damu, ita damu ya Yesu.
Kanda rabo saka rabo saka.
Inatakiwa uweke bidii isiyo ya kawaida. Ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu Kristo. Riapashanda rapako kesandira pakaya isenda kata, damu ya Yesu Kristo ipite kinena mema. Hayo maneno ya kufishwa, ya kufisha, alitamka babu, alitamka babu, alitamka bibi, alitamka shangazi, alitamka mjomba, alitamka baba au mama, alitamka yeyote wa damu ya familia. Ita, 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 ita maneno ya kufisha, umasikini, mikosi, balaa, waliotamka utasa, kutokuolewa, kutokuoa, waliotamka kutokujenga, kutokumiliki viwanja, kutokupata kazi, waliotamka kukataliwa. Futa, futa hayo maneno, futa hayo maneno.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, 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 kila maneno yaliyotamkwa kwa wazi au kwa siri, yaliyotamka tukayasikia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunayafuta, tunayafuta rohoni na mwilini, tunayafuta kwenye madhabahu zao, tunayafuta kwenye kila eneo, tunayafuta kwa damu ya Yesu.
Waliotamka kutokupata uzao, kwa damu ya Yesu.
Kumbukumbu lake halipo tena. Tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa kila neno lililotamkwa kwa wazi au kwa siri, lililotamkwa, linalokaa kwenye madhabahu zao, linalokaa kwenye kumbukumbu za familia, kwenye fahamu za watu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila neno lililotamkwa kwamba hatafanikiwa, kwamba hataolewa, kwamba hataoa, kwamba yeye na uzao wake hawatafanikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunafuta, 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 tunafuta rohoni na mwilini, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Kalvari ifutayo maneno, ibatilishayo maneno, ifutayo maneno, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata ardhi iliyosikia hayo maneno tunayafuta kwenye ardhi, tunafuta kwenye mbingu hayo maneno ya uharibifu, maneno yaliyotamkwa ya ubatili, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ya laana yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta. Futa, mtu wa Mungu, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Kanda rabasaka robosontoria karababa mayarakatoria basanta, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunafuta kila neno, tunafuta moja moja neno lililotamkwa na babu, lililotamkwa na bibi, lililotamkwa na mjomba na shangazi na mama mdogo, lililotamkwa na ndugu wakubwa, kwa damu ya Yesu Kristo, lililotamkwa na viongozi wa ukoo, lililotamkwa na makuhani wa familia kutoka miungu mingine, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunayafuta hayo maneno kwenye madhabahu hii, tunayafuta tukiwa kwenye madhabahu hii ya damu ya Yesu, tunafuta hayo maneno rohoni na mwilini, tunayabatilisha hayo maneno, tunayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Rakopos. Yes. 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 Yes Lord, yes. Inua mikono yako tena. Sema katika jina la Yesu. Bado sema katika jina la Yesu. Na maroho yote ya uharibifu, maroho yote ya uharibifu mliokuwa mnafuatilia hilo neno, maroho ya uharibifu mliokuwa mnafuatilia hayo maneno mabaya yaliyotamkwa kwangu kwenye familia yetu ya uharibifu, maroho yote mabaya, fire, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Jesus.
Mnaofuatilia popote pale, toka, toka, fire, fire. Aya, kemea, kemea hayo maroho, kemea kabisa, kemea kabisa, kemea kabisa, kemea kabisa hayo maroho, kemea kabisa, fire, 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 fire. Mliokuwa mnafuatilia neno la umaskini na ufukara, mliokuwa mnafuatilia neno la kukataliwa, ndio, ndio, omba, omba. Mama yangu, dada yangu, funga kanga yako kiunoni kibwebwe, omba, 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 omba. Repa sanda, fire, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kemea, kemea, kemea.
Kwa jina la Yesu. Ndio, kemea, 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 kemea hayo maroho yaondoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mara ya utasa, mara ya ukame, mara ya kuzaa mapoza, mara ya umaskini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu
Mara ya kutasa, ya kutokuzaa, mara ya kutokuzaa, ya utasa yaliyotamka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea, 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 ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yaachie, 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 ndio, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, kemea, kemea, kemea hayo maroho yakiweka uzito kwenye masomo, uzito kwenye akili na kwenye fahamu zao. Rapasaka ramasaka arabasaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaondoke, yaondoke, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapasaka ramasaka ya papapa rakokota ya masaka, ndio, kwa damu ya Yesu, yaachie kabisa hiyo familia, hayo matamko yaliyoleta maroho ya uharibifu yanaachia sasa kwenye uzaha, kwa damu ya Yesu, kwenye uchumi, kwenye eneo la uchumi, mara ya mapoza, kuzaa mapoza, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Mara ya kuzaa mapoza, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kemea, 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 ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kemea kabisa yanayofuatilia haya maroho ya kukataliwa, hayo maroho ya kukataliwa, maroho yaliyokamata miguu yako, yaliyokamata utayari wako. Endelea kukemea, endelea kukemea rapokosaka, endelea kukemea hayo maroho yaliyokamata utayari wako, yaliyokamata utayari, yaliyokamata miguu, maroho yaliyokamata miguu, utayari wako wa kuomba, utayari wako wa kumtafuta Bwana. Hayo maroho yaachie, toka, achia miguu yake, achia ufahamu wake. Unayefuatilia uchumi, unayepiga mikono yake, uliyechukua nyota yake, wewe uliyeiba vya kwake, ukamliko mfungia, tunamuita kwa neno la Bwana, njoo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, unasikia maombi yake, afunguliwe kabisa naye yaliyomfunga katika maisha yake. E Bwana, wako katika nyumba ya ukiwa, ya utumwa, hayo maroho yaliyoweka mpaka, hilo neno lilitamkwa likaweka mpaka, likaweka aina fulani ya maisha. Lakini jioni ya leo tunatamka tena, tunatamka mema, Tunatamka nje ya hiyo mipaka, na wewe Bwana unaondoa mipaka ya watu. Mtu wa Mungu, inua mikono yako, endelea kutamka baraka, jitamkie baraka, tamka baraka kwa watoto wako, kwa familia yako. Hata kama ni kijana hujaoa, tamka kwa imani. Ni binti hujaolewa, tamka kwa imani, lakini tamka neno la baraka juu yako. Oh yes, nitafanya na yatafanikiwa. Mataifa yeyote ambaye ameshika cha kwangu ataleta katika mikono yangu. Hayo malango yangu yatakuwa wazi daima, hayo malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mendare basaka mikoba ikasanda, kwa damu ya Yesu nitabarikiwa mashambani, nitabarikiwa na mjini, kwenye biashara, kwenye kazi, tabarikiwa. Watoto watashika ni vichwa wala sio mikia. Tamka, tamka, tamka mahali ulipo, usinyamaze, tamka. Nitajenga, nitamaliza, ndio vitafanyika, hiyo project itaanza kwa damu ya Yesu. Na tunaitamkia na madhabahu hii, kanisa litajengwa, litaisha na litamalizika kwa damu ya Yesu. Tunatamka, tunatamka, tamka, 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 tamka kibali, tamka kibali. Nione watu walioinua mikono wanaotamka kibali, kibali kwenye huduma, kibali katika mbele zako Bwana, kibali kwenye uchumi, kibali kila kona ya maisha yake. Natamka kibali, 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 kibali. Nenda rabasata. Natamka kupata, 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 kupata. Sema kupata, sema kupata, sema nitapata, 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 nitapata viwanja, nitapata kazi, utapata. Tamka, tamka, mwanao atapata, hatamaliza chuo akae nyumbani, atapata kazi, atapata, atapata, atapata. Utajenga, ndio utapata. Orapeke rapakasio mandura, hiyo degree atapata, masters atapata, PhD utapata kabisa, profesa utapata, cheo utapata. Tamka kupata, tamka kupata, tamka kupata. Mtaji wa biashara nitapata, mtaji wa biashara nitapata, mtaji wa hii project nitapata. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu ni mpaji. Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye mpaji. Ukamwambia Isaka, Ibrahim akamwambia Isaka, Bwana atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka mwanangu. Bwana atapata, Bwana atapata, Bwana atapata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hii hayo maono ulio nayo yatatimia, yatatimia. Oh, inua mikono yaseme hayo maono yatatimia. Wachungaji na wainjilisti kwenye madhabahu hii, maono mlio nayo kwa habari ya usharika wa Mbezi Luis yatatimia. Bwana atapata, Bwana atapata. Ni jengo hili, ni mazingira mazuri ya kanisa hili kuendelea kumeremeta na kung'aa na kukua mazuri zaidi ya hapa. Oh, Bwana atapata, Bwana atapata. Ni ibada, ni ibada za kumwabudu Mungu na kumtukuza Bwana kweli kweli. Moyo wa ibada ambayo ni kiu mlio nayo katika madhabahu hii, Bwana atapata, Bwana atapata. Tamka, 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 tamka. Tamka, tamka. Na niwaombe wazee wa kanisa tusogee hapa kwenye madhabahu. Onyesha mikono yako huku madhabahu, ni wazee wa kanisa mlioko hapa. Tamka, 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 tamka. Tunahitaji mabilioni, tunahitaji mabilioni kwa ajili ya kuweka ili kanisa vizuri, nyumba ya Bwana ipendeze zaidi ya hapa. Oh, Bwana atapata, Bwana atapata, Bwana atapata, Bwana atapata, Bwana atapata. Sikia madhabahu ya Mbezi Luis, tumefuta maneno mabaya juu yako yaliyotamkwa juu yako, tumekuandikia kupata, utapatikana na Bwana. Bwana atapata, Bwana atapata.
Ewe madhabahu ya Mbezi Luis, kwaya zako zitamwimbia Mungu kweli kweli, na watakuwa na moyo wa ibada. Praise team watakupenda na kuwa na moyo wa ibada ya Mungu aliye hai, na watapata. Bwana utapata, Bwana utapata, Bwana utapata kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii utapata. Rema sandere paka. Oh, tamkia watoto wako, tamkia madhabahu ya Jehova. Nena, nena, una neema ya kunena kwa lugha. Nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha. Mandira baikesa iketa imanda mesopa kasende repaka mondari pakaseke repakanta manderia pasanda moka pakasaka irapakendesia mandira. Atapata, atapata. Ndio Bwana, ndio Bwana. Sikia, tumetamka, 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 tumetamka. Akitashindikana, akitashindikana, akitakwama, akitakwama. Huo mpaka umeondoka. Inua mikono yako juu sasa, sema katika jina la Yesu, nimeshatamka na nilichosema ndio kinachosimama. Bwana, unaiondoa mipaka ya watu, mipaka yoyote iliyokuwa nimewekewa katika ulimwengu wa roho, nimetamka na imefutwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana nitatembea katika mbingu iliyo wazi. Mbingu yangu funguka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa jina la Yesu. Maroho ya malipizi, mafatilizi na visasi hamtanipata kwa jina la Yesu. Amen. Hey, ungemwongezea Yesu makofi kabisa. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Enda kasikia bakaya manda. Shika sadaka yako nzuri, tunaenda kuitoa mbele za Bwana jioni ya leo. Na wakati unashika sadaka yako, ajenda za maombi ni zile mbili za jana, tunaendelea nazo. Alafu utaongeza ajenda ya tatu, kutamka mbaraka kinyume na laana zilizokuwa zimetamkwa. Pata muda usiku, kesho mchana, hata lisali moja lizima, unatamka tu mema juu yako. Wakati mwingine ukiingia kwenye maombi baada ya shukrani, kuna siku unaingia kutamka mema juu yako. Kile unachotamka kinaandikwa. Haleluya, haleluya, haleluya.